Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahidi kujenga JWTZ madhubuti, aguswa na weledi wao, ataka liendelee kuwa la wananchi, ukombozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akifurahi pamoja na askari wa vikundi mbalimbali vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ambapo ameshiriki kwenye zoezi la medani wakati wa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi hilo lililofanyika Pongwe Msungura Msata mkoani Pwani jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kesi ya binti wa Yombo yaja na mapya, anayedaiwa afande aitwa kortini, mawakili utetezi washitakiwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mawaziri watua Ngorongoro, Rais Samia awahakikishia haki zao. Habari katika ukurasa wa 3. Lipumba katibu wake wavaa na mwenyekiti CUF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Dr. Biteko agiza ubunifu nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika kanisa la agiza kutopeana mikono, hofu homa ya nyani. Habari katika ukurasa wa 4. Majali wataka wazazi kuwekeza katika elimu. Habari katika ukurasa wa 2. Mwalimu ajiua kisa mwanawe kukataa masomo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Marekani Tanzania kujadili fursa mbalimbali uwekezaji. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Na gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia agiza huduma zirejeshwe Ngorongoro. Rais ataka kuondolewa kwa vikwazo vyote vilivyowekwa kwa wakazi, apanga kukutana na wawakilishi wa jamii hiyo. Mawaziri watinga kutatua malalamiko ya wananchi. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika nukuu hapa ya viongozi mbalimbali ikiwemo Profesa Kabudi, Waziri Lukuvi pamoja na Paul Makonda. 94 idadi ya vitongoji ambavyo wananchi wa Ngorongoro wanasema vimefutwa na hivyo kudai kuwa vinawakosesha haki ya kupiga kura. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika mahakama ya mwita Fande Dodoma kesi ya ubakaji. Habari katika ukurasa wa 3. Mapya ibuka kwa watuhumiwa kesi ya simu ya habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Bukoba, baadhi ya washtakiwa katika kesi ya mauaji ya mtoto wa Simwe wamedai hawajui kosa linalowakabili mahakamani licha ya kusota. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, utapia mlo mkali wa ua watoto Madede kitanzini, imebainika hawakutenga fedha kudhibiti. Ripoti kutua kwa Samia aamue hatma yao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Rais Samia amaliza sakata la Ngorongoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Viongozi dini wadau watia neno utekaji. Habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe liumo limeandika serikali yashtuka viwanda kugeuzwa maghala. Habari katika ukurasa wa 2. Askofu atoa angalizo kwa vyama wasimamizi uchaguzi wa serikali za mitaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Wafanyabiashara watishia kutunza fedha katika chaga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni fursa tele za wazalishaji wa kahawa duniani wakikutana da. Habari katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi atiwa mbaroni madai ya kuhamasisha polisi wachome moto. Habari katika ukurasa wa 5. Mwinyi aonya vijana dawa za kulevya, unywaji wa pombe uliokithiri. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Courtois akataa kuichezea Ubelgiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Yanga kumaliza kazi mbele ya Vital'O. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Rais Dr. Samia ahidi kuliimarisha zaidi jeshi, asema lengo ni kulifanya liwe madhubuti na lenye maofisa askari wenye weledi, ari na zana bora. Alikuwa akifungua zoezi la medani katika kuadhimisha miaka 60 ya JWTZ eneo la Pongwe Msungura. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Biteko apigilia msumari matumizi ya nishati salama, habari katika ukurasa wa pili. Rais Dr. Mwinyi asisitiza uchaguzi wa amani, habari katika ukurasa wa pili. TPDC yajipanga kuongeza kiasi cha gesi asilia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania mwenyeji kongamano wa maonesho kahawa bora Afrika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanawake wapewa mbinu ya kufikia asilimia 50 kwa 50, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika usiyojua chanzo cha saratani ya kizazi, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Ninalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utulivu wa rejea Ngorongoro, ni baada ya Rais Samia kuamuru kurudishwa huduma za kijamii. Lukuvi Profesa Kabudi watua kutuliza hali ya hewa, shangwe ya tawala, madiwani watakiwa kurudi kwenye kata zao, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia ataka nidhamu, utii, uaminifu na uhodari kudumishwa JWTZ, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wataka wazazi kupeleka vijana shule, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika madaktari 8 toka DR Congo waja kujifunza JKCI, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandika na leo tena Yanga Azam vitani, makocha watambiana, mechi haijaisha bado licha ya ushindi wa mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza, tunapaswa kushinda, Miguel Gamondi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. APR dhidi ya Azam ni leo Jumamosi saa 1 kamili usiku Kigali, Rwanda. Yanga na Vitalo ni leo saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Matokeo ya mchezo wa kwanza ni Azam 1 APR 0 Vitalo 0 Yanga Sports Club 4. Gazeti hili limeandika Singida Kagera ngoma nzito, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Merino swala la muda tu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Fredi atoa ya moyoni, anika ukweli ulivyo, awaponda mastraika Simba Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo ujao wa Simba ni Simba dhidi ya Fountain, mchezo utapigwa tarehe 25 KMC Complex, Dar es Salaam. Gazeti limeandika exclusive Njohole sehemu ya pili, nilifungiwa kwa kujisaidia uwanjani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Gazeti hili likiandika EPL leo ni Brighton dhidi ya Manchester United saa 8:30 mchana Amex. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ndilo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Yanga Azam vitani ligi ya mabingwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mashujaa waishusha Simba kileleni, Mgunda awaza taji CECAFA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Alikiba Jay Melody kuja na ngoma ya pamoja, habari katika ukurasa wa 21. Uma atemwa Coastal Union, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Yanga Sports Club kumaliza kazi mbele ya Vitalo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gazeti hili likiandika kocha Gamondi aweka wazi kazi haijaisha mpaka baada ya dakika 90 Azam nayo. Habari hii imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Gazeti limeandika Simba Sports Club yaridhishwa viwango nyota wa kigeni, habari katika ukurasa wa 23. Courtois akataa kuichezea Ubelgiji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru kweli daima, habari za michezo na burudani, umeandika Yanga yampigia saluti Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi mzuka umepanda, ishu ya Mzize iko hivi, habari katika ukurasa wa 23. APR Azam kufa au kupona, habari katika ukurasa wa 23. Simba Queens yamaliza makundi kibabe, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uwanja wa Suluhu Sports Academy na Mapinduzi Katika sekta ya michezo nchini, habari katika ukurasa wa 12 hadi ukurasa wa 13. Aston Villa Arsenal mechi kali, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.